Urusi inaondoa manuari zake huko nchini Syria. Vyombo vya majini vya Urusi vinaonekana kuondolewa kwa muda katika bandari ya ukuu nchini Syria, na picha za satellite zinaonyesha, huku kukiwa na sintofahamu kuhusu mustakabali wa jeshi la Moscow nchini humo baada ya kuanguka kwa mshirika wake Bashar al-Assad. Picha zilizochukuliwa za Maxar tarehe 10 Desemba zinaonyesha baadhi ya meli zimeondoka kwenye kambi ya wanamaji ya Tartus tangu Jumapili na kwa sasa zimekaa nje ya bahari katika bahari ya Mediterania. Wakati huo huo, picha nyingine zilizopigwa siku hiyo zinaonyesha shughuli ikiendelea katika kambi kuu ya anga ya Urusi nchini Syria, Hmeimim, ndege zikionekana wazi kwenye lami. Siku ya Jumatatu, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema Moscow itaingia katika mazungumzo na mamlaka zinazoingia kuhusu uwepo wa jeshi wa Urusi katika siku zijazo. Kila kinachowezekana sasa kitafanyika ili kuwasiliana na wale wanaohusika katika kuhakikisha usalama, na bila shaka jeshi letu pia linachukua tahadhari zote muhimu, aliwaambia waandishi wa habari huko Moscow. Hapo awali alionya kwamba ilikuwa mapema kutafakari juu ya mustakabali wa kambi yao ya kijeshi huko nchini Syria, lakini anasema kwamba wakati huu ni wakati ambapo serikali mpya imeingia madarakani na kwamba lazima wakae chini na kufanya makubaliano juu ya ulinzi wa nchi hiyo ya Syria. Unajua kwamba bila shaka tutadumisha mawasiliano na wale wanaodhibiti hali nchini Syria sasa. Hii ni muhimu kwa sababu tuna vituo vyetu huko na ofisi zetu za kidiplomasia kwa maana ya ubalozi, na kwa kweli tutahakikisha usalama na usalama wa vifaa vyetu ni muhimu sana, aliwaambia waandishi wa habari. Kituo cha majini cha Tartus kinajumuisha vipengele vya meli ya Bahari Nyeusi na ndicho kitovu pekee cha ukarabati na kujazwa tena nchini Urusi katika bahari ya Mediterania. Ilianzishwa na Umoja wa Kisovieti katika miaka 1970, ilipanuliwa na kufanywa kisasa na Urusi mnamo mwaka 2012 Kremlin ilipoanza kuongeza uungaji mkono wake kwa serikali ya Rais Assad. Hata hivyo, inaruhusu meli za Urusi kubaki katika Mediterania bila kulazimika kurudi kwenye bandari katika Bahari Nyeusi kupitia mlango bahari wa Uturuki. Pia ni bandari yenye kina kirefu cha maji na kinamaanisha inaweza kuwa na nyambizi kutokana na meli za nyuklia za Moscow, kulingana na taasisi ya wanamaji ya Marekani. Hata hivyo, moja kati ya jambo muhimu ambalo wengi walitaka kulijua ni kwa namna gani wakati huu Urusi itaendelea kushirikiana na Syria baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba si kwamba itaondoa meli zake wala silaha zake huko nchini Syria, lakini itahakikisha kwamba inalinda silaha zake dhidi ya mashambulizi yanayotokana na majeshi ya Israel. Israel imekuwa ikifanya mashambulizi mara kwa mara katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kushambulia meli za kijeshi za Syria pamoja na kambi za kijeshi nchini humo, lakini Urusi wakati huu imeona njia salama kwa wakati huu ambayo haitaingiza nchi hiyo katika mapigano kwa kipindi hiki, huku kukiwa na mpango wa suluhu ya amani nchini humo, imeamua kuondoa baadhi ya vifaa vyake ambavyo viko hatarini. Hata hivyo, msemaji wa Kremlin amesema kwamba mpango wa Urusi ni kufanya mazungumzo na utawala mpya. Hata hivyo, ameeleza kwamba hata kuondoka kwa Assad ni baada ya mazungumzo ya pande mbili, ambapo ilimweleza Assad kuondoka madarakani na kumpa hifadhi, lakini pia ikizungumza na wanajihadi waliopigania kumwondoa madarakani Bashar al-Assad. Na hivyo katika siku za mbeleni, baada ya utulivu kuwepo ndani ya Syria, Urusi itafanya mpango wa kufanya mazungumzo na serikali mpya ambayo ipo chini ya Mohamed al-Bashir, ambaye wakati huu ndiye waziri mkuu anayeongoza kwa muda katika taifa hilo la Syria ambalo limekumbwa na machafuko tangu mwaka 2011. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo, ni Urusi kuondoa meli zake za kivita katika eneo ambalo iliziweka mwanzoni, ikiwa ni sehemu ya kulinda amani ndani ya taifa hilo la Syria wakati wa utawala wa Bashar al-Assad, miongoni mwa viongozi ambao walitawala kwa muda mrefu wakipata hifadhi ya Urusi.